Naam, mwaligeni mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Aliyevujisha zile video za Chief Engonga Baltazar, na tunaona kuna video zinazohusishwa kama 400 hivi. Sasa kilichotokea ni kwamba ambaye ni mke wake Baltazar bana, kuna video ikimuonyesha bwana naye pia akiwa na mwanaume mwingine. Yani sio connection ambayo Baltazar tulikuwa tunaziona kupitia mitandao ya kijamii, bali hata huyu hii inasemekana kwamba huyu ndio mke wa Baltazar, anaenda kwa jina la Mrs Baltazar, ambapo tunaelezwa kwamba imevuja video yake katika mitandao ya kijamii akiwa na njemba nyingine. Nikukumbushe tu ni kwamba Baltazar ni mfanyakazi wa serikalini ambaye inasemekana kwamba ameingia katika kashfa nzito ya kuvuja kwa video ambayo ikihusishwa kutoka na wanawake ambao kiukweli ni wa viongozi wakubwa, akiwemo dada wa rais, lakini pia mke wa polisi, lakini pia akiwa na mahusiano pia na mke wa mjomba wake. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna video ikimuonyesha mke wake, au sio, na inaonekana kabisa kwamba ameweza kuvujisha video hiyo na haijulikani kwamba ni kweli ni yeye ama sio yeye, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba ni yeye, na video na hata picha unavyoiona ndiye yeye ambaye inaonekana ameweza kuvujisha video hizo. Sasa kuna story moja pia nimeipata, akasema it's not by looking or being beautiful what Mrs. Baltazar Engonga might be doing to her husband at home could have added to the pill downfall of her husband. Maana yake ni kwamba baada ya kuanguka kwa mume wake kwa kushtakiwa na kukutwa na makosa ya kufanya vitu kama hivyo na pia kurekodi, inaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo kiukweli vimeweza kuwapa wengi mshangao mkubwa sana, au sio? Lakini video yake inaonekana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, japo kwa hapa siwezi kuirusha, lakini tayari hiyo ni connection tayari nimekupatia. Inaonekana kabisa kwamba imeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiingia hata katika mtandao wa Twitter utaona kabisa kwamba mwanadada huyu mwenye rangi nyeupe, au sio, akiwa na sura ya upole, basi kuna video ambayo inaonekana kabisa kwamba ndio yeye, kwa wanaosema kwamba pengine inawezekana yeye ndiye aliyevujisha video hiyo, na japo yeye ameweza kukanusha. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.